Wangu kwambata mtoto wangu baba wananikata.
Mkazi wa Mji wa Goma, Jimbo la Kivu Kaskazini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC, Chiza Nyenyezi amesimulia jinsi ambavyo askari wa Jeshi la Ulinzi la DRC FARDC walivyompiga risasi mwanaye na kusababisha kifo chake. Chiza ambaye leo Jumanne Februari 4, 2025 amefika katika moja ya Kituo cha Afya kinachosimamiwa na Msalaba Mwekundu, amesema alishuhudia askari wa FARDC akimpiga risasi mtoto wake kutokea mgongoni na kutokea kifuani. Kilio cha Chiza ni sehemu ya machozi ya wengi ambayo yanamwagika muda huu kufuatia uvamizi wa waasi wa M23 katika mji wa Goma, huku FARDC ikijibu mapigo kwa kurusha risasi kukabiliana na waasi hao. Katika mrushiano huo wa risasi, raia zaidi ya 700 wanahofiwa kuuawa mjini Goma nchini DRC, huku familia nyingine zikiwapoteza wapendwa wao zikiendelea kutafuta miili ya ndugu zao. Mapema jana, muungano wa makundi ya waasi ya AFC na M23 umetangaza kusitisha mapigano nchini humo kwa kile ambacho umedai ni uwepo wa janga la kibinadamu linaloikumba taifa hilo. Taarifa iliyotolewa na Alliance Fleuve Congo AFC/M23 jana Jumatatu Februari 3, 2025 imesema, na inukuu, "Muungano wa Alliance Fleuve Congo unautangazia umma kuwa kwa kuzingatia janga la kibinadamu lililosababishwa na utawala wa Jamhuri ya Demokrasia ya Congo DRC, tumesitisha mapigano kuanzia leo Februari 4, 2025 kwa sababu za kibinadamu." Taarifa hiyo imeenda mbali na kulishutumu Jeshi la Ulinzi la DRC la FARDC kwa kutumia ndege za kijeshi kutekeleza mashambulizi yaliyosababisha mauaji ya wapiganaji wake karibia na uwanja wa ndege wa Kavumu nchini humo. Nanukuu, "Ifahamike kuwa hatuna lengo la kuuteka mji wa Bukavu ama maeneo mengine. Hata hivyo, tunalenga kupigania na kulinda maslahi ya raia wa DRC," imesema taarifa hiyo. Imesema tunaitaka SAMIDRC kuondoa vikosi vyake nchini DRC kwa sababu lengo ambalo lilisababisha walinda amani hao wawepo nchini DRC limeshatoweka. Mwisho wa kunukuu. Waasi wa kundi la M23 walianza operesheni yao ya kuitwaa miji ya mashariki mwa DRC hususan mji wa Goma uliopo katika jimbo la Kivu Kaskazini mwishoni mwa mwezi Januari 2025, kisha kutangaza kujitanua na kuahidi kufanya maandamano hadi mji mkuu wa taifa hilo wa Kinshasa. Kabla ya kutolewa taarifa hiyo ya kusitisha mapigano, kiongozi wa muungano wa makundi ya waasi likiwemo kundi la M23 Corneille Nangaa alisema lengo lao lilikuwa ni kung'oa utawala wa Rais Felix Tshisekedi madarakani na kuweka utawala mpya. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Mgongo Kaitira.